Well, baada ya kuzungumza na Miss Tanzania, napiga story na muandaaji wa michuano hii ama mashindano haya ya Miss Tanzania, BASILLA, ambaye huu ni msimu wa pili, right? Tunaandaa sasa hivi. Tumeanza msimu wa kwanza lakini tuko kwenye msimu wa pili. Tumempata Sylvia ambaye ameenda kushiriki kwenye michuano ya Miss World. Utazungumza kwanza kwenye hilo, mafanikio na vitu vingine kama hivyo. But how are you?
I'm very fine.
Yeah.
Yes.
You're good kabisa, eh? Safari za London na mambo mengine yote ambayo Sylvia amekuwa akiyapita tangia ametoka Tanzania, tuzungumze kwanza kuhusiana na hilo.
Ndio.
Yes.
Yeah, kama Sylvia of course ndio alikuwa Miss Tanzania wetu.
Yeah.
Kama ulivyosema, this is the second time nimeandaa mashindano. Kwanza tu niliweke wazi ambalo watu wengi hawafahamu.
Yeah.
Mimi sio tu kwamba ni mwandaji, lakini kutoka mwaka jana ni mmiliki wa Miss Tanzania.
Okay.
Ownership.
Oh.
Yes, you have to own it.
Okay.
Alikuwa Uncle Hashim ameion, na watu wanafikiri Uncle Hashim kanyang'anywa. Hapana, ilikuwa ni ridhaa yake. Alijiona amechoka, akatafuta mtu wa kumkabidhi kijiti, na kwa sababu kinabeba maslahi ya mabinti zetu wa kike, hata yeye hachagui tu kwamba nimwachie mtu yoyote tu ili mradi labda ni mambo ya hela au nini.
Yeah.
Lazima dhamira yake ione kwamba huyu nitakapomwachia itakuwa mikono salama. And kwa imani yake ndo akawa ikatokea, na mimi sio kwamba nilipanga, it happened.
Yeah.
So Miss Tanzania ni ownership, kama ambavyo Miss World wanaita Mama Julia Morley, sio tu kwamba ni mwandaaji, ni product yake, ni ownership yake.
Yeah. Okay.
It's an ownership of the program.
Yeah.
Ndio.
Kwa Miss Tanzania ipo chini ya BASILLA.
Yes.
Though kwenye mwavuli wa serikali nayo ina play part yake, lakini Miss Tanzania is Miss Tanzania, mmiliki ni BASILLA.
Yes. Yes, serikali ina play part kubwa kwa sababu serikali ina dhamana ya mambo ya sanaa, na hichi kitu ni cha kitaifa, kina involve wasichana wa kitaifa, lakini pia kina involve uwakilishi wa taifa.
Yeah.
Ndio maana serikali ina nani.
Okay.
Unakuta katika nchi zingine pengine wizara ndio inafanya kitu kama hiki.
Yeah.
Sasa sisi kulingana na mfumo wetu au mtu alianzisha yeye, ilikuwa ni private, imeendelea hivyo. Lakini ni program ambayo inahusisha wananchi, program ambayo inahusisha taifa, program ambayo uwakilishi wake ni wa kitaifa. Na ndio maana Sylvia akitoka hapa haendi kama Sylvia.
Okay.
Na hichi napenda sana watu waelewe. Watu wanafikiri kwa mfano labda ni sijampigia kura mimi yule. Dhamira yake anafikiri kamkomoa Sylvia, amejikomoa yeye mwenyewe kwa sababu kule ni Tanzania.
Okay.
Yaani wewe mtu hata kama hujampenda inabidi tu ufanye kwa sababu aibu inapoenda kutokea ni aibu ya Tanzania. Umenielewa eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Labda unazungumziaje support ya Watanzania kwa sababu wao walikuwa na nafasi vile vile kubwa ya kusababisha Sylvia na Tanzania tukafanikiwa kwenye upande huu. Hiyo unaizungumziaje?
Support ni kubwa sana kwa kweli. Tunashukuru, it is overwhelming. Kuna watu wanajitoa huwezi kuamini. Isipokuwa mfumo wenyewe wa mashindano ulivyo una involve activities ambazo pengine Watanzania wengi ni wavivu.
Yeah.
Ingekuwa support yenyewe labda ni ya kirahisi, labda Instagram ungekuta Sylvia yuko mbali sana. Lakini Miss World wenyewe wameamua kupartner na watu kama Mobstar, ambayo ni kitu kigumu sana kwa Mtanzania. Yuko busy, anaona yani kwamba yani mimi ili nimpigie kura inabidi niingie kwenye mtandao, inabidi ni download sijui application gani, alafu inabidi na mimi nifungue account, alafu inabidi nianze ni process ngumu kidogo na ni nzito.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba mtu ana nia moyoni, lakini kile kitendo cha kufanya na mikono kidogo inakuwa hafifu. Kwa maana hiyo kura zinashuka kwa kiwango kikubwa. Lakini unakuta kuna nchi zingine pengine wamehamasika zaidi. Yaani wao ili mradi ni nchi yao, hata kama akiambiwa akapange foleni yuko tayari.
Okay.
Hiyo ndo kidogo changamoto hiyo.
Na umewazungumzia Watanzania, of course ni kitu ambacho mwenyewe nilikuwa nakitazama kwenye hivyo kwa sababu kuna siku nadhani ni Miss Tanzania, Miss World iliyopita ya kina Queen, ilipostiwa picha kukawa kuna hizo, nikawa naangalia reaction ya Instagram, watu wamekuwa ni rahisi sana, mtu yuko tayari aka comment bwana, na vote labda kwa Sylvia sijui na nini nini, lakini process ya kupiga kura unaona kabisa ni ndefu, ufungue account sijui na nini, vitu kibao unaona.
Yeah.
Kwa hivyo do you think kwamba hii inaweza kuwa ndo challenge kubwa ambayo inatukandamiza sisi kama Watanzania?
Of Ni sehemu kubwa sana ya challenge kutokana na mfumo wa mashindano yalivyo sasa hivi. Sasa hivi kuna track, kuna fast track ambazo hizo ndo zinapelekea watu kufika kwenye level ya kuchaguliwa.
Yeah.
Kuna sijui Beauty with a Purpose, kuna top model, kuna multimedia, many of which is, kuna head to head challenge nyingi ambazo Sylvia akishafanya kazi yake inabidi sasa watu wapige kura. Sasa unakuta kwa mfano kama Sylvia mwaka huu amefanya vizuri sana, ameingia hadi kwenye top 20. Imagine katika nchi 120 ya kipaji.
Yeah.
Watu wanaweza kaona hiyo ni kitu kidogo. No. Hakuna nchi zingine zimeingia. Hata Tanzania tumewahi kushika nafasi nyingine, lakini kwenye hii ya kipaji tulikuwa hatujawahi kufika. Kwa hiyo kwa mfano yeye amefika pale, tungeendelea na kura na Mobstar. Wapo wachache kwa kweli wanajitolea, lakini ni kidogo sana. Utashindana na Mexico ambao taifa zima limejipanga, sijui Nepal wamejipanga, inakuwa kidogo inarudisha nyuma nguvu ile ya kupenya.
Yeah. Okay.
Ndio.
Unafikiri sasa nini kifanyike pengine kuweza kupata mafanikio katika mashindano yajayo?
Awareness, kwa sababu kama wapo wachache ambao wanajitoa, mimi naamini wako wengi zaidi ambao wanaweza wakajitoa, lakini labda hawana taarifa. Vyombo vya habari vinacheza part kubwa mno.
Yeah.
Basi la pekee yake, I mean, mimi I'm just an individual. Mimi ni facilitator.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nimejitoa kwa nafasi yangu na invest na I'm spending a lot of money kutoa hii platform, especially katika mazingira haya pengine hakuna sponsorship. Natoa pesa zangu mimi mfukoni kuweza kufacilitate. Sasa hii tayari ni kitu kikubwa kwamba nimetoa platform. Ina maana sasa na kila mtu naye inabidi a play part yake kusupport hii initiative. Kwa pamoja tunasema tumefanikiwa kitu fulani.
Yeah.
Media has, unajua nadhani ni jukumu kwa kweli, it's not even a request.
Yeah.
We are doing it for our country. Narudi kusema pale, we are not doing it for Sylvia. Basi tuseme tusiwepo kabisa kwenye mashindano, but as long as tupo, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba what does it cost? Imagine kama wewe umetoa support ya awareness. Tofauti na mashindano kama ya ngumi, utaingia kwenye ulingo, mwenye ngumi ameshinda.
Yeah.
Au mpira, nikipiga goli nimeingia, limeingia. Lakini hii inahitaji kura kwa mfano, inahitaji support, inahitaji sponsorship. Ni mashindano makubwa ambayo bila sponsors it's really tunapoteza muda kwa mfano.
Yeah.
Kwa sababu lazima kama tunataka kushinda kama nchi, Sylvia atafanikiwa kwa sababu ameenda amepata experience. Maisha yake hayawezi kuwa sawa kama alivyoenda. Sisi wote tumepita huko, kwa hiyo naongea ni kitu ambacho ni experience na kifahamu. Lakini nchi kama nchi, we really have to be involved kama nchi zingine wanavyofanya.
Okay.
Yes.
Support kutoka kwa mastaa wengine ambao wana nguvu kubwa ya kufanya pengine hii awareness ambayo tunaizungumza ikawa kubwa.
Aha, mastaa. Okay. Mimi nasema support itoke kwa kila mtu. Kwa sababu hata hao mastaa walitengenezwa kuwa mastaa.
Yeah.
Lakini hichi ni kitu cha taifa zima. Mastaa wapo wanaojitahidi. This time umeona Diamond Platnumz amepost, ameonyesha support.
Yeah. Yeah.
Na ni kitu ambacho sio cha kumwambia na kuomba mtu ufanye hivi. Kwa sababu mimi nikiona labda timu ya taifa imeenda sehemu fulani kucheza, mimi sihitaji mtu aniambie labda piga kura. Nchi yangu, yani ndio maana inaitwa Taifa Stars. Ndio maana Sylvia amekabidhiwa bendera. She's not going kama Sylvia kabisa. Yani wewe hata Sylvia unamchukia kiasi gani, haumnufaishi yeye. Kwa hiyo hata mastaa wawe aware kwamba we're doing it for our country. Tanzania imetoka katika mfumo wa ujamaa. Of course ujamaa na kujitegemea, lakini wa udugu, wa urafiki. Na ndio maana mimi hata nikienda nchi ya nje nikikutana na Mtanzania, yani hata kama na shughuli yangu nasimama kwanza. Nataka wow, nimesikia naongea Kiswahili tena Kiswahili cha Tanzania.
Yeah.
Ni ndugu yangu. Sasa imagine tunapata platform kubwa kama hii ambayo nchi ya Tanzania, sio nchi zote zinafanikiwa, kwa sababu ni matangazo kwa nchi, tunatangaza nchi yetu. Licha achia mbali lile taji, ile experience nzima ya mwezi mzima, mshindi Miss Tanzania anakuwa kwenye kambi for like a whole month, ana exchange ideas na warembo wengine, anatangaza tamaduni zake, watu wanapata kujua duniani kuna nchi inaitwa Tanzania.
Yeah.
Do you know, wakati mimi nashiriki Miss Tanzania, hii nakwambia ni ukweli, Miss Canada alikuwa hajui kuna nchi inaitwa Tanzania.
Oh, really?
Alikuwa hajui.
Okay.
Lakini tumeshiriki, wametutangulia Miss waliokuja, mimi wamenitangulia wengi, wamekuja baada yangu. Kila siku Tanzania inajulikana. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wote, tusiwe na ubinafsi, niseme tuone kitu cha nchi, tuwe na utaifa, tuwe na uzalendo kwamba platform ya katika platform ya urembo, mimi hata kama sina interest na mpira, lakini lazima nitafanya kwa sababu najua nchi yangu imeenda kuna. Na ndio maana tunaona waziri wetu maskini anahangaika sana kutusupport.
Yeah.
Tumeenda mpaka kwa waziri mkuu, waziri mkuu ametu acknowledge, anatambua na amesema mtembee kifua mbele, serikali inajua kuhusu hii industry ya urembo kwa sababu tunajua ni tunatangaza nchi yetu kimataifa, platform ya kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kubwa kiasi hicho.
Okay.
So nadhani ni muda sasa wa Tanzania kupitia nyinyi watu kama nyinyi, this hichi unachokifanya, you're doing your part. Na wengine wafanye nafasi yao kuhakikisha kwamba there's awareness. Miss Tanzania haijaanza leo, ndio nyuma ilisimama, lakini it's not a new thing.
Yeah.
Na watu wanaelewa. Sasa hivi tuna social media inatusaidia sana. Kwa mfano Instagram, Facebook, tunapata taarifa kubwa sana kupitia hii. Sasa hivi tunaweza tukaona hata top 20 kina nani wanatutangazia kwenye Instagram. Sisi wakati tunaenda taarifa ni mpaka sisi tuilete.
Yeah.
Hakukuwa na Instagram, hakukuwa na, lakini sasa hivi nashangaa awareness ilitakiwa iwe kubwa zaidi.
Okay. Basi la chochote kile cha mwisho cha kumalizia.
Mi nashukuru sana, na tuendelee kushirikiana kutoa support kwenye industry ya urembo.
Yeah. Yeah. Okay. Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na ama kupiga story na BASILLA, na sio kama alivyosema, sio tu mwandaaji, yeye ndiye mmiliki wa Miss Tanzania. Kwa hivyo mpaka pale pengine atakavyoamua kubadilisha umiliki kama ilivyokuwa kwa wamiliki waliopita, basi tutaweza kumpata mmiliki mwingine, lakini for now na kuendelea, basi BASILLA ndo mmiliki. See you guys next time. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.